Kwa majina naitwa F9052 PC John, natoka ofisi ya mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Katavi, kitengo cha elimu ya usalama barabarani. Leo tunataka tuzungumzie kuhusu madereva kuheshimu alama na michoro ya barabarani.
Mm.
Tunapozungumzia madereva, dereva tunatambua dereva ni mtu yoyote ambaye anaendesha chombo kukipeleka sehemu fulani ama mahala fulani kwa kusudio maalum.
Mm.
Huyo ndo neno hutimia neno udereva. Kwa maana yake huyu dereva lazima amesoma, ni taaluma kama taaluma zingine.
Mm.
Ndugu mwandishi wa habari, unajua kuna madereva, dereva mwingine unakutana naye unaanza kumuuliza, anakwambia afande wewe shukuru una kazi.
Naam. Mm.
Kuna mmoja anakwambia afande wewe shukuru una kazi, yaani yeye ameshajitoa, yeye sio kazi.
Kwamba ile sio kazi, kwamba sio taaluma ambayo ameisomea.
Wakati ile ni taaluma, na maana yake lazima uende shule.
Mm.
Huwezi ukaamka tu leo asubuhi eti dereva, haiwezekani.
Mi dereva.
Kwa hiyo maana yake ni taaluma, ndio maana kuna vyuo unaenda unasoma, unatunukiwa cheti, mwisho wa siku unapata leseni. Kwa hiyo wanatakiwa waheshimu tu kuwa ile ni taaluma kama ambavyo taaluma zingine.
Mm.
Lakini sasa huko tunakosema wanatakiwa wakasome, wanaelekezwa kuheshimu alama na michoro na sheria za barabarani.
Mm.
Lakini sasa hapo hapo unakuja unashangaa, unakutana na dereva ambaye tena haheshimu sheria na alama za barabarani. Unamuuliza umesoma? Anakwambia afande, mimi nimesoma. Kibao umekiona hicho? Nimekiona afande. Kinamaanisha nini? Bwana, hii kibao kinatakiwa kupunguza mwendo. Au hapo bwana, kibao kimeonyesha bwana mbele kuna kivuko cha watembea kwa miguu. Sasa kwa nini umefanya haya? Abaki afande, nisamee, nikupitiwa. Sasa wanatakiwa waelewe tu, barabarani hamna kupitiwa, au barabarani hamna bahati mbaya. Yaani unavyosema bahati mbaya, mwisho wa siku madhara yake ni makubwa. Au unasema nilipitiwa. Ulipitiwa maana yake ukuwa tayari kukaa barabarani. Maana yake wewe una mawazo, una mambo yako mengine, una msongo wa mawazo, umeingia barabarani. Kwa hiyo maana yake unaweza ukafanya lolote tu. Kama alama unaiona, hutaki kusimama, utakuwa na shida. Maana yake hutakiwi kuendesha gari kwa wakati huo. Unatakiwa utulie, upunguze mawazo. Kama una stress na nini, ukae ziishe ndio uingie barabarani. Kwa sababu kosa lako dogo tu barabarani linagharimu maisha ya watu. Unakuta unaendesha gari na limebeba abiria zaidi ya 40.
Mm.
Unakutana kibao kinakwambia mbele kuna kona kali. Lakini sasa wewe na mawazo yako na shida zako uangalie kibao. Mwisho wa siku kinachoenda kutokea ni changamoto. Utasababisha vifo, majeruhi na uharibifu wa chombo, na hata uharibifu wa miundombinu.
Mm.
Tena unatuharibia tu miundombinu. Ukija ukibahatika, sababa bahati mbaya yeye ametoka salamu, unamuuliza vipi, ilikuwaje, sikuna alama? Anakwambia afande, mimi nilipitiwa. Ulipitiwa vipi sasa? Weka hiyo ndio kazi yako. Wewe ni dereva, kwa sababu wewe ni dereva, maana hiyo ndio kazi yako.
Tuangazie labda faida za kuzingatia hizi alama za barabarani.
Unajua, umeuliza mtangazaji swali zuri.
Mm.
Unajua hizi alama zimewekwa mbadala wa askari.
Mm.
Unaona, hatuwezekani kila sehemu akawepo askari.
Askari. Sasa watu wana mpaka askari awepo, wao ndo wanaheshimu.
Ndio maana sasa haiwezekani, ndio maana vikawekwa vyuo watu wakasome.
Mm.
Kwa hiyo maana yake ile ni mbadala wa askari. Kwa hiyo maana yake umekuta kibao kinakwambia spidi chini ya 50. Maana yake maeneo yale lazima kutakuwa na changamoto. Kuna makazi ya watu, kuna vivuko, kuna chochote hapa katikati kwenye hilo umeambiwa spidi ya 50.
Mm.
Yaani kutakuwa na shida maeneo yale. Kwa hiyo dereva ambaye amesoma ataheshimu, ataenda, hahitaji hata akutane na askari. Na tunaposema spidi ya 50, ndugu dereva, maana yake dereva unaweza ukamudu gari kwa mazingira yoyote.
Mm.
Unaweza ukashika breki, gari ikasimama, unaweza ukakwepa, ukafanikiwa kukwepa. Lakini niambie, una spidi 80, una spidi 90, hiyo breki unaishikaje? Kwa maana yake inakuwa inaweza inasaidia.
Ni ngumu sana. Mm.
Lakini umezungumzia sehemu ya vivuko.
Mm.
Ni kweli ndugu mtangazaji, unasema ni madereva wachache sana wanaoheshimu Wanaoheshimu sehemu za vivuko. Lakini dereva ambaye anajitambua, ameenda amesoma elimu ya udereva, akifika eneo la kivuko lazima anajua anatakiwa afanye nini.
Mm.
Lazima usimame, uheshimu watumiaji wengine wa barabara ambao tunasema ni watembea kwa miguu. Simama, angalia ni salama, hamna mtu, tembea. Kwa sababu ni dakika ngapi?
Ni zoezi la sekunde kadhaa tu.
Ni sekunde kadhaa tu, lakini wewe ukilichukulia bwana kawaida, baadaye itakuja nikuletee madhara makubwa.
Mm.
Utakuja utafikia hatua unamgonga mtu ndani ya zebra pale. Sasa sijui utakuja utawaambia watu nini?
Mm.
Utamwambia, utasema nini? Bwana, nilipitiwa afande, au nilikuwa na bosi ameniambia niwahi, au nilipigiwa simu ya dharura. Haiwezekani. Kwa maana yake tuheshimu tu hizi alama. Yaani wewe cha kufanya ni kufuata taratibu na kuheshimu alama. Alama zinataka nini? Fata. Lakini kumekuwa na changamoto tena, ndugu mtangazaji, sasa hizi alama ambazo zinakaa juu ya barabara.
Mm.
Kuna wengine tunawalaumu madereva, wewe dereva hapo unatakiwa utembee spidi 50, mbona umekimbia zaidi ya 50? Anakuambia afande, mimi sijaona kibao.
Mm.
Kumekuwa na changamoto watu wanaokaa maeneo hayo yenye hizi alama. Watu wanafikia tu wanakata alama, wanakata hizi alama. Ukipita barabara ya Sumbawanga sehemu nyingi vibao vimeondolewa.
Zimeondolewa.
Yaani fikiria binadamu wa kawaida anafikia tu anaenda kukata zile bomba.
Mm.
Unapeleka wapi? Anakuambia anaenda kuuza vyuma chakavu. Mwingine anaenda kubadilisha matumizi, anatumia anavyojua yeye. Sasa ni hatari kwa sababu hizi barabara sio wote wanaopita kila siku, wengine ni wageni. Unateremka mlima Liamba kuna kuta alama imekatwa. Niambie dereva mgeni, mwingine unajua dereva anatembea kufuata alama.
Mm.
Bwana, hapa kuna kona kali, anapunguza mwendo. Pale kuna mlima, hapa kuna hiki. Dereva mzuri ndo anatembea hivyo. Sasa niambie ni mgeni ametoka huko, anaingia Mpanda, anashuka mlima Liamba pale anakuta kile kibao hakipo.
Hakipo eh.
Niambie kinachokuja kutokea. Tumekukamata bwana, hili kosa ulilofanya tunakushtaki, tunakuandikia faini, utalipa faini shilingi kadhaa. Lakini tunaweza tukaona kwa kosa hili ulichokifanya sisi hatuwezi kukuandikia faini, tutakupeleka mahakamani. Kwa hiyo mahakamani, mahakama na yenyewe itaenda kutafsiri sheria. Kwa hiyo inawezekana sasa ukalipa faini au ukahukumiwa kwenda jela
Mm. Au vyote kwa pamoja.
au vyote kwa pamoja vinawezekana.
Mm.
Tukiona bwana sasa huyu kosa lake huyu linajirudia rudia, mara kwanza tulikukamata tukakuandikia, leo tena umerudia, maana yake sasa wewe unafanya ni makusudi. Sasa cha kufanya sisi hatukuandiki faini au tunakupeleka moja kwa moja mahakamani. Waase madereva, tuzingatie taratibu na sheria na kanuni za usalama barabarani. Tukifuata taratibu hizi, mimi naamini ajali zitapungua, kama sio kupungua tutamaliza kabisa mkoa wa Katavi. Lakini tuna watumiaji wengine wa barabara, tuheshimu hizi alama. Serikali inatumia gharama kubwa sana kuweka hii miundombinu, lakini nafikia mtu mmoja tunaamua kuharibu unavyotaka. Sasa ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mm.
Niombe tu na watumiaji wa barabara tufuate taratibu, tuzingatie nani, tuzingatie sheria zinataka nini. Lakini kingine ni waase tu, najua Jumapili tunaelekea kwenye sikukuu ya Pasaka tarehe 20.
Mm.
Sasa watumiaji wa barabara ni waase, tutumie barabara kwa kufuata taratibu na sheria.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.